Rama K Online.
E bana, Tambua Coach imetufanikisha kutana moja kati ya malegend wa muziki hapa 254. Jamaa pekee ama miongoni mwa wasanii wachache ambao wamesurvive bana generations ka zote kwenye game la muziki hapa 254 bana. Jua Cali mwenye jua yake kali.
Ndio hiyo unaiona, unaona vile imewaka mzee.
Uko aje lakini?
Ndio, I mean kofiti mzee, nashukuru, nashukuru.
E bana, furahia kutana wewe bana.
Ajab sana. Ndio hiyo mzee, ndio hiyo mzee, ndio hiyo.
Shughuli zinasemaje kwanza?
Shughuli ziko sawa mzee, tunapiga kazi polepole pole, kama kawaida. Yaani Mungu anasaidia, tuko healthy, familia iko sawa, yaani tuko sawa kabisa.
Au sio? Acha tuanze tu hapo kwa Tambua Coach. Hii ni moja kati ya initiative ambazo huwa zinasaidia tunapata wasanii.
Yes. Yes.
Sababu kuna vipaji mingi, kuna watu wengi sana wakali, alafu kupata opportunity kai zinakuwa ni chache sana.
Yeah. Yes.
Jua Cali wakati unaanza kipindi hiko pia kulikuwa na vitu kama hivi, lakini kwa mbali kwa uchache sana, lakini you guys manage bana. How hard or how easy was it kwa Jua Cali mpaka kufika hizi level?
Buda, siku zetu hakukuwa na hizi. Siku zetu ilikuwa jitume, jisaidie. Kukuwa na hizi maybe uende, ilikuwa places kama F2. Unaenda F2 ile Sunday, zile majam. Hiyo ndio time unaenda kuperform. But hizi initiative nini ati za mtaa za talanta hazikuwa. So ilikuwa lazima ujitume, uende utafute kwa club mahali utaperform. So ilikuwa ngumu, si kama saa hii. Saa hii at least hizi ma initiative ziko, internet iko. Yaani kuna vile saa vijana wanaweza manuva vizuri.
Talking about that, nadhani kwamba vijana ambao ndio wameanza sasa hivi, do you think watakuwa na wana opportunities zaidi compared to you guys kipindi kile?
Yani buda, unaweza ona tu opportunity saa hii ziko kila mahali. Yani especially na story ya internet. Internet imefungua mamlango mingi sana. So ni for vijana kutake advantage. Kwa sababu wewe imagine una post ngoma hivi one click away imefikia kila mtu dunia.
Duniani.
Sisi jo hata kabla ifike mtaa next ilikuwa ni noma, kwa sababu lazima uipeleke. Unaona? So saa hii ni just one click away imesambaa dunia mzima. Mtu yuko Australia anajua uko na mziki, mtu yuko Thailand anajua uko na mziki. So saa hii vitu zimekuwa rahisi, ni for vijana tu wa take advantage.
That reminds me, moja kati ya story kubwa ambayo huwa inazungumzia kuhusu Jua Cali ni kutoka ulivyokuwa unatembea kutoka California unaenda mpaka Westlands mguu mzee, inabidi umerudi, yani kila station ulikuwa unaenda physically.
Yes.
Hizo hustle mzee, ukizikumbukaga na hizi level umefika, wago unajiambia nini?
Yani mi husemaga Mungu yuko, mi husema ni bidii yako na utafika mahali unataka. So as much as kulikuwa na hizo manoma, sisi tulikuwa, mimi na Clemo tulikuwa tunajua tutatoboa. Yani tutatoboa, liwe liwalo, tutatoboa. So yani ni bidii tu, watu tuweke bidii na utafika.
Au sio? Ni bidii na utafika mahali unataka. Over 20 years kwenye game. Mimi sina uhakika ni miaka 20 na ngapi, lakini mimi najua it's over 20 years.
Yes, 23.
23. Yes. Bana, it's a big thing bana. Na your fifth album bana, Utu Uzima.
Yes.
Sasa mimi nilikuwa nasikiliza Utu Uzima, alafu nikagundua kwamba Jua Cali umecheza na almost all the styles bana.
Yes.
Were you trying to prove that Jua Cali bado ni wa moto ama ilikuwa tu you are doing your own thing alafu ikakuja ikakuwa kubwa kama hiyo?
Yani mimi nilikuwa I was doing my own thing, wacha niseme tu hivyo. But now pia nilijiambia kwa kichwa, hii ni album pia najipatia opportunity ya kuexperiment. So nili experiment sana, but Jua Cali ni Jua Cali tu bado, but the sound nili experiment sana, alafu pia nikaipatia utu uzima, yani unaisikia tu iko na weight, iko na uzito fulani. So ilikuwa deliberate kabisa, but pia mimi kama msanii sikuwa nataka kukaa mahali moja, so ilikuwa lazima pia niji push, kama kuimba kwa track ya trap, hiyo nilijisukuma.
Exactly. Ilikupa challenge kidogo ama ulitembea nayo tu kama Jua Cali?
Yani ilinipatia challenge mara ya kwanza, lakini polepole tu nikai internalize, nikaielewa, kwa sababu for msanii ukipata instrumental fulani ni for wewe kuielewa. Unajua instrumental ni kama yeye huongea. So for artist wa deadly, wewe uisikia, unasikia instrumental inaniambia nini, so unaisikia tu, alafu ukiipata kuandike na kuwa faster sana.
Au sio?
Jua Cali, kuna mtu amekuandikia ngoma yote katika hii album amba toka umeanza mpaka day one. Do you believe in someone writing a song for you?
Our type of music ni ngumu sana uandikiwe, kwa sababu most of the time unaandika kitu wewe mwenyewe una kutoka kwako. Si kama mziki za mapenzi. Unajua mapenzi ni mapenzi. Oh, nakupenda, takupeleka kwa moon, oh, rudi, sijui nini. But hizi zingine unaongea vitu personal, vitu zinafanyikia beste zako, nini, experiences zako. So ni vitu unaandika kutoka kwa roho yako. So ni ngumu sana uandikiwe. Ngumu sana.
Washa kimoja izunguke.
Yeah, Wajackoyah, Wajackoyah.
Nilikuwa najaribu kujiuliza idea, Jua Cali wakati unaiandika ilikuwa na ka agenda fulani ulikuwa unajaribu kusukuma ama ilikuwa tu ni vibe imetoka alafu tuende nayo?
Hapana, hiyo ilikuwa ni vibe, ilikuwa ni vibe, hakuna agenda yoyote. Hiyo ilikuwa ni vibe tu. Alafu unajua pia nilirealize watu mtaani, kuna watu mtaani wanaita Wajackoyah. So nikasema kaende kaende, kaende kaende. Ndio ngoma niliandika na kama dakika 10. Nilikuwa nishamaliza kuiandika, rahisi sana. So ilikuwa ni vibe tu, haina agenda yoyote, ni vibe tu.
Do you have your favorite song kwa hiyo album? Kama mbili.
My favorite song naweza sema hii song nimeimbia watoi wangu inaitwa Vile Iko.
Exactly.
Yani ni song moja personal. Niliimbia watoi wangu ndio, but pia nilikuwa na champion responsible fathers, na pia nilikuwa nataka tu watu, as much as naongea na watoi wangu, pia naongea na watoi wote. Jamaa, life ni noma, jamaa hustle, hii ni shamba la mawe, weka bidii vile unaweza nini. So ni song, ni my favorite song hapo.
Of course kuna wasanii ambao kuna Habibi, bonge la ngoma, of course washa kimoja izunguke, alafu vile iko pia.
Zako ni gani? Habibi, yes, Habibi noma.
Of course kuna msanii ambaye atakuwa na kuangalia msanii mdogo.
Ndio hiyo.
Nataka umwangalie na umwambie vile iko kwa hii game, yani usitegemee kwamba utakuja tu alafu blow umeblow. Mwambie vile iko.
Yaani jamaa, hustle ya mziki ni kazi tu kama kazi ingine. Ipatie heshima na itakupatia heshima back. Unanipata? So yani vile mtu anaingia kwa bank kufanya job, ndio vile pia anaingia kwa studio kufanya job. Yani ni kazi kabisa. As much as kuna kelele, fame, nini, ni kazi. Ni 90% kazi. So mavijana wapige kazi na itakulipa. Trust to me, itakulipa.
One last thing bana, after kiutu uzima bana, tunamalizaje 2023 Jua Cali bana, musically tunamalizaje?
Yani hii buda mwaka ishaisha. Mi napiga tu mashow saa hii. Napiga tu mashow 2024 naenda kumalizia album yangu ya 6, iko almost done.
Again.
So 2024 watu expect album mpya na tukisonga mbele.
Au sio? E bana, Jua Cali kama Jua Cali bana, bidi tumepiga nice stories za kutosha sana. Stick around, mambo ni mengi sana kinoma yani.
Ndio hiyo, ndio hiyo.